Yaani hata watu wa Freemason wamefungiwa nyumba juu wameshindwa kulipa land rates. Yaani hata Freemason wanakosa pesa, alafu mimi unaniambia niko na deni yako nikulipe, na Illuminati hawana pesa. Watu tunajua ukiingia huko unaoza kwa sababu ya pesa, wanafungiwa nyumba juu hawana pesa, alafu mimi unanidai.
Freemasonry is purely and simply an organisation where we try and make good men better men. We try and instill in them the values of integrity, of honesty, of being God-fearing in whatever they wish. We
You know things which happen in Kenya always leave other countries shocked. Eh? We always tunawashtuanga sana. Tumekuwa tukishtua Nigerians, tukishtua Tanzanians, eh? Hata huko US na huko wanajua, wanatambua Kenya. Lakini hii nao tumeamua tushtue shetani. The Freemasons have gone broke. They cannot believe it that those guys now are broke. They cannot pay their land rates, arrears. Hey, mumeamua kushtua shetani. Hey, Kenyans. Anything is possible to Kenya. Anything can happen in Kenya.
Freemason ama ni Illuminati? Juu hata mimi nashangaa hata landa kuja kunibisha nimlipe rent. Kama shetani hajalipa rent. Ai. Na alafu ukitaka na kupeleka mbio. Akwende ama mavidevu azikule mingi mingi. Na washirika wakiulizwa wanasema aje? So sio mimi pekee sijalipa rent, ni watu wengi hatujalipa rent.
With county officials in their effort to seal the revenue gap, trained their guns at Freemasons Hall. Led by County Health Executive Member Susan Silantoi, the team closed the Grand Lodge of East Africa Freemasons Hall over outstanding land rates of 19.2 million shillings.
We need everybody to pay their fair share. You cannot have drainage in Kilimani blocked that is being cleared with resources that are being collected from a mama mboga who lives in Mukuru.
Where the
And I cannot believe that the Freemasons have gone broke in Kenya. And you mean pesa zimeibiwa Kenya hadi Freemasons hawana do? But I never thought that those guys can go broke. I thought you hao wana deal na mabillions. You mean Kenya kuna watu wa deadly kuliko sheto? Huku ndo kuna watu wanaweza shtua shetani. Unajua?
Mimi sio Freemason wala sijihusishi na masuala yoyote ya kifreemason. Sijui tumeelewana ndugu zangu waandishi wa habari? Mimi sio Freemason na sihusiani na masuala yoyote ya kifreemason. Naombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Mimi sio Freemason na simuunganishi mtu yoyote Freemason, tafadhalini. Yaani naongea hilo niko serious na sijalewa kwa sababu sinywi pombe. Sio Freemason na sijihusishi na hayo mambo. Mimi ni mtu wa Mungu na ninampenda Mungu na ni mtu ambaye naweza nikasema naweza nikawa namjua.
I have been briefed on the issue that this place was closed down. As you see, it's not closed down anymore. I am not fully aware of the situation. All I know is it is now been passed to the legal advisors and it is in their hands, and we await the outcome of that. But for the time being, as you can see, we are back as normal. And
now the Freemason are wondering, the same country which they cannot pay their rent, has some guys who are acquiring properties worth millions. Meanwhile, they cannot, nini yao imefungwa, ofisi zao zimefungwa because of arrears in rates, land rates. On the other side, there are some Kenyans acquiring properties worth millions.
Eh? Lakini sasa kitu najiuliza, Shetani amefungiwa nyumba, walimfungia ndani ama ako pamoja na sisi huko? Ama amefungiwa, kama amefungiwa ndani ni sawa, lakini kama huyo shetani ako nje, Ati ako na sisi huku. Tafadhali tutengeneze WhatsApp group, tumuchangie hiyo nyumba ifunguliwe, arudi kwake. Kwa sababu pia ujue kama shetani ako na sisi sasa huku kwa mtaa, hatuko safe kama shetani ako na sisi.